Kutokea 254 Kenya, Tanasha Donna bado hajaacha ama hajakoma kuendelea kumchezesha mwanaye michezo ya kiutu uzima. Kuna watu wanasema mbona kama una force sana wakati kijana ni copyright kabisa ya mshua. Sijui ni kwa nini haya yote yanatokea, lakini mi naamini ni moja kati ya kitu ambacho Tanasha anakipenda. Tunapenda kijana wake aendelee kuonekana nadhifu. Haya ni maneno yangu. Sasa kitu ambacho ameendelea kukifanya bidada Donna kutokea 254 Kenya, kuna watu wanasema ni kama anakuwa na wasiwasi hivi sometime. Na unajua Simba bwana atabiriki siku zote, kama tunavyomfahamu huyu jamaa, mambo mengi au vipi? Sasa Donna kuna muda ni kama anakuwa hajiamini amini hivi, mi sijui, lakini hayo ni maneno, baadhi ya maneno ambayo nimekutana nayo kwa wanazengo. Kuna watu wanasema mbona kama hujiamini Donna, eh? Nitaanza na comment kadhaa hapa, zeni nitakwambia ni nini ninachokizungumzia. Kuna dada hapa kaandika wow beautiful baby boy. Kwa nini kaandika hivi? Basi nitakwambia kwa nini. Alafu kuna huyu kaandika mbona unashuka mtoto kijana matuta jamani. Yani sasa hizi ni moja kati ya comment ambazo zimefanya mimi nikwambie hiki ambacho ninakwambia sasa hivi. Huyu ameandika mbona unasuka mtoto kijana matuta jamani, yani ila akachapia kidogo kaandika mbona unashuka, anamaanisha mbona unamsuka mtoto kijana matuta jamani. Ni kwa sababu Donna licha ya kumnyoa ama kusuka, nakumbuka mara ya kwanza Platnumz wakati amesuka ile style ya nywele ambazo zina kidude fulani hapa juu kama kinundu fulani hapa juu, alimsuka pia Tanasha, alimsuka pia mwanaye anajulikana kama Nasib, ambaye pia ni kijana tumekuwa tukiambiwa anafanana sana na Platnumz Diamond. Sasa Tanasha ameendelea kufanya hivyo mara kadhaa, ameendelea kumsuka nywele mtoto kama baba yake, na sasa hivi ameamua kumsuka hivi vidolidoli. Sasa wanazengo wanajiuliza, mtoto unajua ni mdogo sana. And pia kuna style pia huwa tunaambiwa the way ambavyo unamlea mtoto ndivyo akuavyo. Sasa kijana wetu kazaliwa juzi tu, sasa hivi anasukwa kweli manywele. Kuna watu wanahisi kama inaweza isiwe poa sana. Kwa wazazi ambao mmelea watoto wenu mtakuwa mnanielewa vizuri. Sijui ina maana gani hii, ama hawa wanazengo wanamponda tu au vipi? Kwa sababu kuna watu akisuka nywele wanamuita cute boy. Kuna mambo mengi sana. Lakini pia wapo wanaomsifia, wanakubaliana naye. Unajua siku zote wanasema kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekani. Kuna jamaa hapa anajulikana kama ni bidada, anajulikana kama Patricia, anasema he's more handsome. Au vipi bwana? Huyu anakubaliana na kitu ambacho amekifanya Donna kumsuka nywele kijana wake. Sijui kwa upande wako unaichukulia vipi, lakini siku zinavyozidi kwenda, siku baada ya siku, Donna anazidi kuwa beautiful girl, kwa sababu tu pia nafikiri anajitunza vizuri sana na anamtunza vizuri kijana wetu. Kijana wetu afya iko fresh, anameremeta nini, sema hii kusuka suka nywele sasa ni kama ndo watu hawaelewi nini kinaendelea Donna. Kwa nini tunamsuka sana nywele kijana wetu wakati hata tukimnyoa anafanana na baba yake ile kindakindaki bana. Sasa amesukwa sasa hivi hivi vitoli vinaitwaga vitolitoli hivi hapa juu ya kichwa, vimabutu fulani hivi vidogodogo. Nadhani wengi huwa wanaona wanasuka pale ambapo wanasubiri nywele zikue kue fulani hivi, enzeni waendelee kusuka, na waendelee na maisha yao mengine. Nadhani kijana kasukwa, so tutegemee style nyingine mpya ya nywele baada ya hizi hapa kutolewa. Sijui kama atanyolewa kiblashi fulani hivi kile cha kishule shule ama ataendelea kusuka. Kuna wazazi wengi huwa wanaona wana mind sana wakiona watoto wao wanasuka nywele. Sasa sijui kwa upande wa kijana wetu time hii ameamua kusuka nywele na mama yake, anasukwa na mama pindi akiwa mdogo. Hivi akikua huyu mama akimlaumu kwamba unasukaje nywele itakuwa poa kweli? Ama ndo akimjibu kauli Tanasha siku hiyo atajisikia vipi? Kwa sababu ameanza mwenyewe kumsukasuka sana nywele kijana. Though hapa ndipo raia wanadai kwamba ana force kumfananisha mtoto na baba yake, wakati kijana anafanana ile mbaya. Kwa hiyo haina sababu ya kuforce mambo au vipi? Kama anafanana anafanana tu. Mimi naamini pia kijana yuko poa sana na anafanana na baba yake. Hakuna haja ya kufanya haya yote Donna, au vipi? Kumsuka suka manywele mengi sana.
Kijana akikua inawezekana akaja kuwa mtu mzima na akawa hapendi kabisa moment hizi za kusukasuka nywele. Kijana akawa na dream za kuwa mwanasheria, dokta huko. Image yake ya utotoni akiicheki anakuta alikuwa anasukasuka manywele, inaweza isikae poa sana kwa upande wake. Hayo ni maneno yangu tu, mimi sijui kwa fans na shabiki wa Donna unaichukulia vipi hii?
Oh my god, it's
Comment yako ni muhimu, sisi tutapita nayo hapa chini as Gospel Unlocked, kwa sababu huwa tunafanyia kazi sana comment zenu, lakini pia ushauri wako ni muhimu sana juu ya vipindi vya Gospel Unlocked, na tutaendelea kufanya hivyo siku baada ya siku. E bwana, hii ni GOSSIP Gospel Unlocked kutokea Sinza hapa. Mimi naitwa Samba. Endelea kuungana na sisi na kufuatana na sisi kupitia peji zetu zote za Gospel Unlocked, lakini pia uendelee kusubscribe pale ambapo una like na una share, wenzako wanaipata vizuri, inakuwa inapendeza zaidi. Nafikiri time nyingine itapendeza zaidi. Mwambie huyu yule na yule, amwambie anti, shangazi na mdogo wake kwamba Gospel Unlocked sasa hivi wako hewani au vipi? Tukutane tena time nyingine ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia uzima.
Oh my god, it's
Chao.
Oh my god, it's
Oh
Oh my god, it's